Mimi naitwa Petro Mfaramagoha, ni mkazi wa kata ya Mtongani. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa, nataka niwafahamishe kuwa kama ifuatavyo. Eneo hili la Kisabi ni kitongoji ambacho kimeundwa mwaka 1992 baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Hivi ni vitongoji anzilishi vilivyoundwa toka mwaka huo vikiwa chini ya kijiji cha Mlandizi B kwa wakati huo. Kitongoji hiki kimekuwa kikileta maendeleo kikiwa hapa na kina wakazi wapatao si chini ya 1000 wako hapa mpaka sasa. Na walipohitaji huduma za jamii, cha kwanza kabisa wamejenga ofisi wanayo. Cha pili wamejenga shule kwa ushirikiano kati ya kitongoji cha Madimla na kitongoji cha Kisabi, wamejenga shule ya Muungano ambayo tumetoka kule mmeiona, na saa hizi tuko hapa. Kitongoji hiki ni imara lakini ni endelevu katika kuleta maendeleo ya jamii. Facility ya serikali mojawapo ambayo imeshafika sasa, umeme upo, umeshaletwa. Katika kutoa huduma kwa jamii, serikali hii ya kitongoji ikishirikiana pamoja na serikali ya kata tayari wameshajenga kwa nguvu za jamii jengo hili la zahanati. Lakini jengo hili mkurugenzi katoa mtaalamu kuja kusimamia hapa, kaleta mtaalamu kuja, engineer kuja kusimamia hapa katika ujenzi huu kuisupport jamii mpaka ilipofikia hapa ilipo sasa. Ndugu zangu, umbali wa kutoka hapa mpaka ulipo mto kuna kilomita 2. Kuna kilomita 2. Na unapotuma mtaalamu kwenda kusimamia maendeleo kama haya, jengo kama hili, ili jamii ipate huduma, haipaswi likae kwa muda mrefu. Inahitaji lipate huduma kwa wakati ule ule ili iweze kupata. Sasa nafikiri mengine mwenyekiti atatoa, lakini nataka niwaambie kitu kinachovuma na uzushi ambao ni wa uongo kabisa. Mimi niko hapa toka mwaka 75 na nimekuwa mtawala maeneo haya karibu kwa muda wa miaka 30 nikiwa kama kiongozi, sawa. Sijawahi kuona maji na sijawahi kuona chemchemi mahali popote. Na kama kungekuwa na chemchemi chini hapa tungechimba visima. Tulikuwa na mradi wa Plan na National. Tumezunguka sehemu hizi zote tumechimba visima, hakuna hata kimoja tulichokipata maji, kiwe kisima kirefu au kifupi. Kwa maana hiyo hakuna chemichemi ya maji hata siku moja. Pili, watu wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha hivi tunavyozungumza leo iko katika kitongoji cha Kisabi. Wamejenga jengo la ghorofa 2 pale ambalo limeasisiwa na timu ya wataalamu wa mazingira mpaka maafisa ardhi, maafisa mipango miji wote wako pale. Imejengwa. Sasa leo siwezi kasema niseme hapa mahala pana ubaya leo ambao unakataliwa ufike mahali mtu aleta akasema huku kuna maji yanatoka wapi? Shule ile mmeiona toka ilivyojengwa ina miaka 22, toka mwaka 2000 nimejenga pale, tumejenga pale. Mpaka leo. Hizi mambo za uzushi hizi hatuzihitaji wananchi, sasa tunahitaji maendeleo kweli kweli. Katika hili tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atusaidie wananchi hawa wapate maendeleo. Haifai. Si hivyo tu, wananchi wanahitaji miundombinu ikiwemo barabara katika maeneo haya ili ziweze kutoa huduma. Moto tunapopita mnaona ni barabara za kawaida tu za kienyeji ambazo kwa hivi sasa hazikidhi kwa haja ya kutoa huduma katika jamii.
Wa serikali ya kitongoji cha Kisabi inaitwa Yahaya Matata Mzee. Hapa sisi Kisabi tumeshajenga shule ya Muungano ambayo inaitwa Muungano. Tumeshirikiana na wenzetu wa Madimla ambapo kitongoji jirani. Sasa hivi Kisabi.